Jina naitwa Mwajuma Ramadhani, nimetokea mkoa wa Arusha, mtaa wa Sekei. Nimekuja mbele yenu WATANZANIA mpate kunipa msaada kwa kuhusu mtoto wangu. Mtoto wangu ana matatizo ya kukava na kuna gharama niliyoambiwa ya vifaa vya mazoezi, ambapo hivyo vifaa vikipatikana vote kulingana na huu ugonjwa wa corona, naelekezwa na kuwa namfanyia mtoto wangu mazoezi nyumbani. Na pia kuna vipimo ambavyo nimeambiwa ni vikapime vya mtoto, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Kwa hiyo gharama pia hiyo ya vipimo nimekosa Tanzania. Kwa hiyo Tanzania wenzangu, nimekuja mbele yenu mpate kunisaidia.
Wewe huwa unajishughulisha na nini?
Nilikuwa nafanya kazi, lakini baada ya kujifungua mtoto wangu kwa ajili alikuwa na matatizo, ni kazi nikaachishwa. Kwa hiyo sina kitu chochote cha kuhangaika, lakini pia mimi ni fundi wa cherehani. Sema na cherehani pia sina. Ningekuwa na cherehani na mngenipa huo msaada wa vifaa vya mtoto, ningeweza kushona hapo pembeni na mtoto wangu yuko, nikimwangalia vizuri, nimuokoe maisha ya mtoto wangu. Pate kutembea, pate kukava kila kitu.
Kwa sasa unaendeshaje maisha yako sasa?
Kwa sasa sina kitu, ndio hivyo kuhangaika. Mwenye chochote atanisaidia, kwa sababu siwezi kuhangaika na mtoto bado katika hali hii aliyokuwepo nayo. Ni kwamba nitaendelea tena kumuumiza zaidi, maana anahitajika maangalizi ya karibu.
Baba yake yuko wapi?
Babake tokea mtoto aone ana matatizo aliondoka, na kwa vile mimi ndo nilikuwa nahangaika na kazi kila kitu na familia pia ndo nilikuwa naiangalia. Kwa hiyo aliondoka akadai kwamba anaenda kuhangaika kutafuta matumizi. Lakini tokea aondoke na vile sina hata, hana hata simu, kwa hiyo si wasiliani naye. Napenda Mtanzania yoyote atakayeguswa na jambo hili pate kunisaidia mtoto wangu. Namba zangu za simu ni 0762 411 23. 0762 24 11 23. Watanzania naombeni mpate kunisaidia, mtoto wangu apate kutembea, nipate kufanya shughuli zingine. Nateseka na niko ndani tu, siwezi kufanya chochote.
Na hili tatizo lilisababishwa na nini?
Hili tatizo la mtoto lilisababishwa wakati wa kujifungua. Nilichelewa kujifungua, nilipata shida wakati wa kujifungua. Ndo manesi waliniambia hivyo, ndo tatizo limeanzia hapo. Lakini kila baada ninavyohudhuria kliniki wamesema mtoto ana shida akipatiwa vifaa.
Na vifaa gani vinavyotakiwa hasa?
Vifaa vinavyotakiwa viko aina 7. Iko kwenye simu.
Unaweza ukavitaja?
Kwa kweli jina hapa sijaandika. Lakini vifaa vipo, na siku nikipata hiyo hela ninapeleka katika hospitali naenda kununuliwa vifaa vya mtoto.
Na gharama yake labda uliambiwa ni shilingi ngapi?
Gharama kwa mimi nikipima pamoja na hivyo vipimo vinavyotakiwa vya moyo inaweza ifike kama milioni 2 pamoja na vipimo na kila kitu na vifaa kila kitu. Nikae kwa kumwangalia mtoto. Kipata hiyo hela mtoto wangu atakuwa ameshapata msaada mkubwa.
Na ni hospitali gani ambayo umeambiwa inaweza ikamsaidia mtoto wako kupona kwa Tanzania?
Kwa hapa Tanzania nilienda, kuna dokta ambaye alikuwa namfahamu yuko Aga Khan.
Aga Khan.
Aga Khan. Ndo amesema kwamba mazoezi kila kitu anaweza kumsaidia.
Kwa gharama gani?
Ni hivyo, pamoja na hiyo kila kitu nikipata hiyo milioni 2 itatosha pamoja na kila kitu.
Labda watu wana
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.